Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Mimi Mariam Said na digrii ya ulumu Quran, elimu ya Quran, na ijaza ya ijaza biriwayat Hafs an Asim, na inayo ijaza biriwaya Shu'ba an Asim, na sasa nasoma qiraat Ibn Kathir birawiyain Al-Bazzi wa Qumbul. Kama kadhalika nayo ijaza fi Al-Jazariya, na pia nayo certificate ya hijama اللي huwa hijama cupping therapy, hijama cupping therapy, yani Waswahili wanasema kuumika, nayo certificate. Na mimi ni mwalimu asasa wa mwalimu wa Quran zaidi ya miaka 20. Nafundisha Quran al-Karim na pia natoa ijaza kwa watu ambao wanakuja kusoma kwangu. Na nimeamua kufungua hii channel, nimeita Al-Quran Nur. Channel hii inaitwa Al-Quran Nur kwa sababu hii lenga yake kufungua hii channel ni kuwafaa Waislamu wenzangu, kuwafundisha Waislamu wenzangu hasa wanawake. Nasema nitafungua hii channel, nitakuwa nafundisha Quran inshallah, na nitafundisha kidogo tafsiri, nitakuwa naongelea kila sura, naongelea faida yake na sababu zake na majina yake na hizi Quran zimeshuka wapi na sababu ya kushuka inshallah. Na pia nitaongelea biidhnillah kuhusu fiqh, yani fiqh ni sheria nasema nini, yani mathalan maji gani unatakiwa kutawadha, maji gani ambayo hayafai, sala vipi usali, zaka unatakiwa utoe vipi. Inshallah nitaongelea pia na nitakuwa na pia iko muhadhara amma, yani huo muhadhara amma nitaongelea kuhusu chochote kile, inshallah kuhusu maisha ya mitume, maisha ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, mathalan kuna Ashura, kuna Arafa, kuna inshallah yote tutaongelea, kuna Ramadhan, kuna Hajj, inshallah yote tutaongelea kwenye hii channel. Karibuni sana kwenye hii channel. Ar-Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Tutaendelea na kisa cha siku na Nabii sallallahu alaihi wasallam. Nilishasema kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam kishafika, kishamaliza kuongea na masahaba asubuhi, anawasema Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwinu alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaytana waj'alhu al-waritha minna waj'al tha'rana 'ala man zalamana wansurna 'ala man 'adana ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. Baada yake nikasema kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam na masahaba watafarakiana, yani Rasul atakwenda kwenye kazi zake au wale masahaba watakwenda kwenye kazi zake, au ataka mpaka kabla ya dhuhuri atakwenda kupumzika, anangojea salati dhuhuri. Taib, sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakwenda ziarat. Saa nyingine sallallahu alaihi wasallam anakwenda ziara, anakwenda kuzuru watu, yani watu walioko maharim zake, watu wa karibu zake, qarabatuhu, alikuwa anakwenda kuwatembelea watoto ami yake, ami zake, wajomba zake, watoto wa jomba zake, yani watu walioko karibu. Saa nyingine anakwenda kumtembelea Fatma radhiallahu anha. Alikuwa anampenda mtoto wa Rasul Fatma radhiallahu anha, Al-Hasan. Alikuwa akienda Rasul sallallahu alaihi wasallam anaita, anasimama nje anaita athumma lakka, athumma lukka, athumma lukka, kama vile ndo anamdekesha mtoto wa Nabii wa Fatma radhiallahu anha. Atatoka yule mtoto atamkumbatia Rasul sallallahu alaihi wasallam, atambusu, afu akasema sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni uhibbuhu fa ahibbuhu wa ahibbu man yuhibbu, Allahumma inni uhibbuhu.
Fa ahibbuhu wa ahibbu man yuhibbu. Ina akasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allahumma mimi nampenda huyu mjukuu wangu, fa Mwenyezi Mungu wewe mpende, na yoyote anampenda Al-Hasan naye pia mpende. In hubb la Hasan, katika mahaba ya Rasul sallallahu alaihi wasallam kumpenda Hasan. Hasan ni mjukuu wa Rasul sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akimpenda. Kwa hiyo akaomba dua, ambaye anampenda Hasan na Allah pia naye akaomba Rasul naye atampenda Hasan na Allah pia naye atampenda. Mara kaenda kwa nyumba ya Fatma radhiallahu anha, bintu yani, akamuuliza yuko wapi mume wako? Wen aina ibn ammik, yuko wapi mtoto ami yako? Akasema kulikuwa na tatizo mimi na yeye, yani kama vile wamekasirikiana. Katoka. Rasul akatuma mtafuteni Ali yuko wapi, nitafutieni Ali yuko wapi? Akaambiwa Ali amelala msikitini. Akaenda Rasul sallallahu alaihi wasallam akamkuta ile nguo alikuwa amelalia imeanguka, mwili wake umekuwa uko kwenye mchanga, akawa anamwamsha Rasul sallallahu alaihi wasallam anamwamsha, anamfuta ule mchanga, akamwambia qum ya Aba Turab, qum ya Aba Turab sallallahu alaihi wasallam. Saa ingine anakuwa anatembelea nani? Wadhuafa min almuslimin, yazuruhum, anawatembelea wagonjwa, wakimwalika anakubali dawa zake. Saa ingine anakwenda peke yake, saa ingine anakwenda na wenzi ya masahaba. Mara mwanamke anaitwa Mulaika, hadi jaddat Anas. Anas اللي هو alikuwa akifanya kazi ambaye ana khadimu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa Rasul akitaka udhu, akitaka neno, yuko Anas. Sasa Anas huyu nani? Bibi yake. Alimualika Rasul sallallahu alaihi wasallam, akaenda kwake, akatengeneza chakula sallallahu alaihi wasallam, akala. Afa akishakula anaambia yala amkeni tuswali. Anakuwa anaswali zile nyumba za wale watu walio watembelea, ili anaombea dua na iko baraka na iko khair. Na mara anasema sallallahu alaihi wasallam kaenda yeye na ahli baitu, yani watu wa nyumbani kwake sallallahu alaihi wasallam. Anas radhiyallahu anhu qala anna jaran li Rasul sallallahu alaihi wasallam Farisia, alikuwa na Rasul sallallahu alaihi wasallam ana jirani yake mtu wa Faris. Faris zamani ilikuwa inaitwa Faris, sasa naona ndio ile nchi inaitwa Iran. Alikuwa mtu wa Iran huyo. Alikuwa anatengeneza chakula kizuri na supu yake ilikuwa tamu sana. Akitengeneza paka majirani huku, alikuwa jirani ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, wananusa ile harufu sallallahu alaihi wasallam. Siku moja akatengeneza ile mchuzi au ile supu, akaja kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam anamwalika, na Rasul sallallahu alaihi wasallam yuko naye kakana nani na Aisha radhiallahu anha. Akamwambia Rasulullah, Rasul tunakualika uje kula. Akasema na Aisha maaya, na Aisha aje na mimi. Yule Faris akasema la. Rasul akasema mimi خلاص la. Akarudia tena, akaja tena, ya Rasulullah mimi nakualika. Akasema nije na huyu mwanamke nije naye? Yule mwanaume wa Kifarisi akasema la. Naye akasema Rasul la, na mimi siji. Madama umtaki Aisha na mimi siji. Mara ya tatu akaja, ya Rasulullah ta'am tiji maaya Aisha? قال نعم. Akasema aiwa. Hadi kama naam. قال خلاص. Mara ya tatu akaenda yeye na Rasul sallallahu alaihi wasallam, Aisha na Rasul sallallahu alaihi wasallam wakaenda kwenye nyumba ya Faris wakala kile chakula. Na kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam hata alikuwa na mshonaji, pia naye sengine anatengeneza chakula, anamwalika Rasul sallallahu alaihi wasallam kile chakula. Alikuwa anatengeneza khubz na wa shair. Alikuwa anatengeneza khubz, yani mkate uliotengenezwa na shair. Shair iko Tanzania wanalima Tabora, sijui wapi. Mimi nishaona kwenye TV siku moja shair imefanana na kama na ngano, lakini sio ngano, inaitwa shairi. Hii chakula kinashibisha sana. Alikuwa anapenda Rasul sallallahu alaihi wasallam mkate anakula pamoja na dubba wa qadid. Taarifu mnajua ile dubba ile huwa hii inaitwa nini? Maboga. Dubba ndio ile maboga. Alikuwa anapenda sana Rasul sallallahu alaihi wasallam kile maboga wanatia kwenye mchuzi. Alikuwa na akialika sallallahu alaihi wasallam anapenda kula hii. Fa sahib hadha Anas anasema mimi nimependa kula hii dubba اللي هو msema nini jina lake sasa hivi?
Alikuwa anapenda kula maboga. Anas anasema mimi toka nilipomwona Rasul sallallahu alaihi wasallam anapenda hii, na mimi nimekuwa sasa napenda kula hii adubba. Ukana sallallahu alaihi wasallam anatembea sokoni, anawatizama vitu vya walioko, vitu wanavyouza masahaba, wale watu wanauza soko. Na alikuwa akitembea, yeye anakuwa nyuma. Alikuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam anatembea, alikuwa anasema akitembea Rasul sallallahu alaihi wasallam, wale watu wanakuwa ya wako mbele yake, ya wako pembeni, hawawi nyuma. Yeye ndo anakuwa nyuma sallallahu alaihi wasallam. Tofauti na watu sasa, watu kutembea, watu mashallah, watu wakubwa wakubwa wanakuwa wako mbele na wananchi wanakuwa, watu wanaofuatilia wanakuwa nyuma. Lakini Rasulullah watu wanatangulia, yeye yuko nyuma sallallahu alaihi wasallam. Afu alikuwa kila anayemuona anamsalimia huyu, anamchekea huyu, kila anayemuona anamuona Rasul sallallahu alaihi wasallam ana smile sallallahu alaihi wasallam. Anasema wahid min as-sahaba Abdullah bin al-Harith radiyallahu anhu, ma ra'aytu ahadan kana akthar tabassuman min Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sasa sijawahi kumuona mtu ambaye ana smile kama Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yani kila akikutana na huyu kamchekea, akionana na yule kamchekea sallallahu alaihi wasallam. Hanuni, haonyeshi uso wa kununa abadan. Kwa kila anayemuona, tajiri, maskini, kila anayemuona sallallahu alaihi wasallam kwa anamchekea usoni mwake. Na alikuwa akipita kwa watoto atamshika kichwa mtoto huyu, atamsalimia huyu. Yani watoto wadogo wale anawashika vichwa anawasalimia sallallahu alaihi wasallam. Mara akapita, ilikuwa kwa wanawake wamekaa karibu na msikitini. Alipopita Rasul sallallahu alaihi wasallam pia kawafanya nini? Kawaonyesha kwa mkono wao, anawasalimia, kawapungia mkono sallallahu alaihi wasallam, kawapa salamu wale wanawake. Alipokuwa akikutana na masahaba zake, kukutana nao atawasalimia, atawaombea dua sallallahu alaihi wasallam. Hata alikuwa mathalan anatembea, atakuja mtu atamwambia Rasulullah, mimi na shida nawe, atasimama ataongea naye, sawa mwanamke au sawa mwanaume, anaweza kuchukua muda mrefu anaongea. Siku moja alikuwa na Uday bin Hatim At-Tai. Huyu Uday babake alikuwa yule mkarimu sana, mkarimu sana babake huyu Uday. Lakini huyu Uday alipokwenda Ali sallallahu alaihi wasallam anatembea na nani huyu Uday? Huyu Uday alikuwa babake yani ambaye ana maarufu sana kwa ukarimu, alikuwa mkarimu mkarimu babake Hatim At-Tai, babake alikuwa anaitwa Hatim At-Tai. Yeye huyu alikuwa Uday mwanae. Alikuwa yani babake ana cheo na alikuwa karibu kabila zima walikuwa Wakristo. Ila yeye alikuwa dini baina Ukristo na Uyahudi. Sasa siku moja Rasul sallallahu alaihi wasallam katuma Ali aende akafanya ghazu kwenye mji wanaokaa Uday. Wakashikwa mateka. Wanaitwa mateka. Kwa wale mateka waliokuweko walikuweko ukht dada yake Uday. Anaitwa Sufana. Sufana binti Hatim. Alivyoshikwa alivyoletwa Madina, yeye akamhadithia Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema mimi binti Hatim at-Tai na mimi mwanamke mwenye yani na cheo kwetu yani. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwachilia yule Sufana akaingia kwenye Uislamu, akawa Muislamu. Na Uday naye baada ya muda akaja Madina, Rasul akaja kuongea na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikuwa ameweka akilini kwamba Rasul pengine anataka ufalme, pengine anataka mali yani. Hakutegemea kabisa kama ni Rasulillah. Lakini alipomuona yeye alimwambia, wewe Uday unakukata kinakukata yani unakataa kuingia kwa Uislamu vile unaona maskini watakuja kuwa watajiri, vile unaona hawana wako wachache, kesho watakuwa wengi. Rasul anamwambia vile unaona hawana manyumba makubwa makubwa haya magasa, lakini kesho watakuwa na kila kitu. Kila unaona Babil na kusur القصور كلها هتفتح للمسلمين، اللي ذكر رسول الله عليه الصلاة. Fa Uday akaingia kwenye Uislamu. Sasa kabla hajaingia kwenye Uislamu alikuwa anatembea barabarani yeye na nani? Na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rasul sallallahu alaihi wasallam akasimamishwa. Na mwanamke akamsimamisha Rasul sallallahu alaihi wasallam. Akaanza mwanamke ana mtoto, anasema mtoto mdogo ya kiume. Anasema si mimi nina haja, akamwambia ya Rasulullah, inna lana ilayka haja, inna lana ilayka haja. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam akaanza kuongea naye. Amesema kaongea naye, kaongea naye, kaongea naye muda mrefu yani, mpaka hatimu kusema huyu ni Rasul. Lakini ingekuwa kama ni mtu ambaye mtu wa dunia asingekubali kuongea na mwanamke muda wote huu. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwacha mwanamke kaongea mpaka kamaliza haja yake, kutoka hapo ndio akaondoka sallallahu alaihi wasallam. Mara sallallahu alaihi wasallam anatembea akapita akakuta mvulana anachinja, anafanya nini? Anatoa ngozi ya mbuzi. Anaitwaje Kiswahili? Nimesahau ile Kiswahili. Anatoa ngozi ya mbuzi. Anamchuna, yeye anamchuna. Akamtizama Rasul sallallahu alaihi wasallam akaona huyu hajui kuchuna, akamwambia lete mimi nikuonyeshe. Akachukua yeye Rasul sallallahu alaihi wasallam akaanza kuchuna, anamuelekeza, anambia ona, ukitaka kuchuna fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sallallahu alaihi wasallam. Na pia sallallahu alaihi wasallam akija kwenye nyumba hii, hata sisi Waislamu tunatakiwa ukienda kugonga mlango, milango zamani ilikuwa milango yao sio kama milango yetu ya sasa. Hata sasa ukienda ukigonga mlango usisimame katikati. Alikuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam hasimami katikati ya mlango, anapogonga mlango anasimama ya kulia ya kushoto. Maana ukisimama katikati wewe unagonga mlango, anaweza kufungua mtu wewe ukaona nyumba nzima. Saa nyingine mwanamke anakuwa watu wa nyumba wale wamekaa au kukaa vizuri au hawataki watu waone vitu vyao au yani wanataka kusitirika. Sasa unasimama katikati ya mlango unaona kila kitu. Ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akigonga mlango alikuwa anakaa pembeni kulia au pembeni kushoto sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo natakiwa kila Muislamu ukienda kugonga nyumba ya mtu usisimame katikati ya mlango, simama pembeni au simama muhimu usikae katikati ya mlango. Na mara Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatembelea masahaba zake. Mara katembelea ile sahaba anaitwa Uthman bin Malik. Amemtembelea sahaba anaitwa mara Rasul sallallahu alaihi wasallam amekwenda kaenda nyumba ya Itban bin Malik, msh Uthman, Itban. Itban radhiyallahu anhu amemwita Rasul sallallahu alaihi wasallam, anataka Rasul sallallahu alaihi wasallam asali kwenye nyumba yake. Ilikuwa salatu duha, akaenda Rasul sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar radhiyallahu anhu na Umar radhiyallahu anhu. Alipofika akasema unataka wapi nisali? Akamuonyesha mahali katandika mkeka. Rasul sallallahu alaihi wasallam akasali. Na saa nyingine anaweza huyo Itban alikuwa na chakula akaleta Rasul sallallahu alaihi wasallam akala sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akiwafurahisha watu anaowazuru, anaongea nao, anacheka nao sallallahu alaihi wasallam. Na mara anasema Anas radhiyallahu anhu, kana Nabii sallallahu alaihi wasallam ahsana an-nas khuluqan. Anasema mimi alikuwa na tabia nzuri sana sallallahu alaihi wasallam. Anasema mimi nilikuwa na ndugu yangu yani bado mdogo, ana miaka 3. Anasema alikuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam akija, anasema anamchekesha, anamfurahisha. Mara kaja siku moja akamkuta yuko hazina huyu mtoto. Mtoto miaka 3 kamkuta Rasul sallallahu alaihi wasallam ana huzuni sana. Akamuuliza mama yake, mbona mnamuona, anaitwa Umair mtoto Umair. Akamwambia Umair, mbona namuona Umair ana huzuni, ana nini? Akasema mamake, ya Rasulullah, alikuwa na ndege anaitwa Nughairu. Alikuwa na ndege Nughair. Huyu ndege yani kama njiwa hivi, mdogo, ndege mdogo yani. Anasema amekufa, pakawa ndo maana yuko hazina. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamshika ule mtoto akaanza kumchekesha, akamwambia ya Aba Umair ma fa'ala an-Nughair, ya Aba Umair ma fa'ala an-Nughair.
Sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa sallallahu alaihi wasallam akitembelea masahaba, ashangine anakula chakula chao. Mara kaenda nyumba ya Saad bin Ubada radhiallahu anhu, akaja na khubzi na zait, akala sallallahu alaihi wasallam, akasema aftara indakum as-saimun wa akala ta'amakum al-abrar wa sallat alaykum al-malaika. Kama alimzuru Yusr bin Abi Yusr radhiallahu anhu, akaleta chakula, Rasul sallallahu alaihi wasallam akala, akamwambia Allahumma barik fima razaqtahum waghfir lahum warhamhum. Alikuwa kama ni katika ziara zake, alikuwa anasema anakwenda suku, anakwenda kuzuru wagonjwa. Mara akwenda ziara, akaenda kwa Saad bin Ubada radhiyallahu anhu, alikuwa anaumwa. Faatao Nabii sallallahu alaihi wasallam, anamtembelea huyu Saad. Alikuwa kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam yuko na Abdurrahman bin Auf wa Saad bin Abi Waqas, hadhola kullu sahaba, wa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhum. Alipoingia Rasul sallallahu alaihi wasallam kwenye kumuona Saad bin Ubada, Saad alikuwa amezimia. Rasul kauliza, ha, amefariki? Wakasema la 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 ya Rasulullah. Fabaka, akalia Rasul sallallahu alaihi wasallam. Walivyoona wale watu Rasul sallallahu alaihi wasallam analia, faqala, yani na wao wakalia vile Rasul sallallahu alaihi wasallam akalia, unaona masahaba nao wakalia vile Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa analia. Akasema ala tasma'una inna Allah la yu'adhib bidam'i al-ain wala bihuzni al-qalb walakin yu'adhib bihadha. Akaonyesha kwenye ulimi wake, anasemaje? Allah alikuwa kilia vile yule naona alikuwa anafariki Saad, fakana Rasul sallallahu alaihi wasallam analia na masahaba wanalia, lakini akasema Allah hamwadhibu mtu ambaye analia, wala hamwadhibu yule ambaye ana huzuni kwenye moyo, lakini anamwadhibu ambaye anaadhibu kwa ulimi. Maana yake anaadhibu kwa ulimi, yani mfano una msiba utalia, unaruhusiwa kulia. Huzuni akidi utakuwa na huzuni, moyo utauma, lakini usiseme alikuwa, kwa nini umemchukua, kwa nini kaondoka, kwa nini mimi nimefanya nini ya Rabbi? Wengine wanasema kwa nini ya Rabbi umenifanyia hivi, kwa nini umemchukua, kwa nini umefanya hivi, kwa nini? La, unahesabiwa hivi, ila haitakiwi, lazima uridhike. Ana hiki kiumbe cha Mwenyezi Mungu, huyu ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, ikifika wakati kuondoka naondoka. Hakuna mtu anaweza kumzuia Allah asimchukue kiumbe wake. Likulli ajalin kitab. Pia mara Rasul sallallahu alaihi wasallam alimzuru Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Alikuwa mwenyewe Jabir anasema mimi nilikuwa mgonjwa, akaja kunizuru sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa na nani? Na Abu Bakar radhiyallahu anhu. Yeye alikuwa mbali kidogo, qaumi ni Bani Salama. Alipokuja akanikuta nimezimia, akatawadha Rasul sallallahu alaihi wasallam, afu akanirushia yale maji aliyetawadha, nikasimama, yani nikawa nimeondoka ile kuzimika, nimekuwa mzima. Anasema ya Rasulullah, huyu sahaba alikuwa na mali sana, akasema ya Rasulullah, nifanyaje na mali yangu? Mimi nina warithi basi kalala, yani sina mzazi wala sina mtoto wa kiume. Yani alikuwa na mali, adhuni alikuwa na watoto wa kike, hana baba wala hana watoto wa kiume. Akasema nitafanya nini kuhusu mali yangu? Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam hakumjibu, alinyamaza mpaka ikatoka ile aya mawarithi ile mawjuda fi sura al-aya ile mawjuda fi surati an-Nisa. Ndio Rasul sallallahu alaihi wasallam hakumjibu afanya nini kuhusu mali yake mpaka ilivyokuja Qur'ani ikaonyesha vipi kugawa mali, mtoto wa kike vipi, mtoto wa kiume vipi, baba vipi, ngapi. Hii elimu ya mawarithi elimu nzuri sana na elimu ya muhimu sana, lazima kila Muislamu aijue, au nusu baadhi ya Waislamu waijue. Na elimu ngumu, elimu ngumu, lakini anasema mwisho wa dunia elimu itaanza kuondoka duniani, itakuwa elimu ya mawarithi, itakuwa hakuna watu wanaijua. Yaani mtu atakuwa wanafanya hovyo tu kugawa. Hasa wao wengine wanaona elimu ya mawarithi, mwanamke anapata nusu ya mwanaume, mtoto wa kike anapata nusu ya mtoto wa kiume. Kwa nini Uislamu unaudhulumu? Kwa nini mwanamke anapewa nusu? Kwa nini?
Sio kila hali mwenye mwanamke anapewa nusu. Kuna hali anapewa robo au nini. Kuna hali mwanamke anachukua nusu ya mali, mali nzima anachukua. Yani kila hali hasabu kutokana na hali ilivyo. Sio kila mara mwanamke tarithi nusu. Hata akirithi nusu ya kaka yake mathalan, yeye na kaka yake atachukua nusu ya kaka. Kama kaka anapata 4, yeye atapata 2. Kwa nini Uislamu ana Ama siku moja mwanamke mmoja alikuwa anatufanyia madarasa akasema, mathalan baba amefariki, ameacha 75,000, 75,000. Yule mtoto wa kiume atapewa 50,000 na mtoto wa kike atapewa elfu ngapi? 25,000. Sasa ukiona kuna oh, mwanaume kapewa nyingi. Sasa imefika wakati huyu anataka kuoa na huyu anataka kuolewa. Anasema mtoto wa kike kaambiwa mahari nataka 25,000, kaletewa mahari 25,000. Na naye zile 25,000 kama sasa amekuwa ngapi? Anazo 50. Na yule mtoto wa kiume kaenda kuoa, kamwambiwa atoe mahari. Bei gani mahari? Kaambiwa 25,000, katoa 25,000, kabakia na ngapi? 25,000. Sasa anatakiwa atengeneze nyumba, anatakiwa afanye harusi, anatakiwa atumize hiki, atumize hiki. Yule mtoto wa kiume kamaliza hela zote. Nani kabaki na hela? Mtoto wa kike kabaki na 50,000 na mtoto wa kiume kawa hana kitu. Lidhalika Allah hakim, akisema hivi umfuate, useme sam'an wa ta'a. Sisi hatujui, yeye anajua. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Sisi hatujui, yeye anajua, yeye ana hikma yake. Hamdhulumu mtu Rabbana. Sisi wote tuko sawa kwake, wa kike, wa kiume, wakubwa, wadogo, wote sawa kwa Mwenyezi Mungu, tunahesabiwa sawa, tunaenda peponi sawa. Asije kusema Uislamu mdhulumu mwanamke, haijamdhulumu mwanamke. Uislamu amempa haki mwanamke, dini nyingine hakumpa mwanamke kama ilivyokuwa haki za Uislamu. Mwanamke toka anazaliwa mpaka anakufa anaye mtu wa kumwangalia, anatakiwa akiwa mdogo baba yake amwangalie, akiwa hayuko baba yuko kaka amwangalie, ikiwa kaka hayuko wako wajomba wako wa ammi wote wanamwangalia. Akishaolewa mume wake anamwangalia, akishazaa watoto wake anamwangalia. Yani hana shida kama vile wanawake wengine. Mwanamke wa Kiislamu ana raha sana, alhamdulillah. Alhamdulillah ametupandisha vyeo juu sana wanawake wa Kiislamu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini tatizo sio kwa dini, tatizo sisi hatutimizi hiyo dini. Baada ya Rasul sallallahu alaihi wasallam atafanyaje? Atakuja wakati wa salat, wakati duha, yani kabla ya dhuhuri kwa muda hivi. Ataingia kwenye nyumba yake sallallahu alaihi wasallam. Awal akiingia nyumbani, kitu cha kwanza anafanya nini sallallahu alaihi wasallam? Nishasema mimi mwanzo. Anashika mswaki sallallahu alaihi wasallam. Alafu atasali salatu duha 4 rakaat, saa nyingine anasali 4 rakaat, saa nyingine anaweza kuzidi mpaka 6 mpaka 8 ya salatu duha. Then akiingia nyumbani kwake baada ya ziarati hizi zote atakwenda kufanya nini? Atashika mswaki, atatawadha, atasali ya 4 rakaat duha au 6 au ahyana 8. Na ikiwako chakula sallallahu alaihi wasallam atakula, ikiwa hakuna sallallahu alaihi wasallam atakuwa anasema mimi leo nimefunga. Ikiwa hakupata chakula sallallahu alaihi wasallam anafunga. Na alikuwa anapenda sallallahu alaihi wasallam chakula kinaitwa hes. Hes maana yake nini hiki chakula? Alikuwa na yani kinatengenezwa na maziwa yalokaushwa. Alikuwa akipenda sana anakula sallallahu alaihi wasallam hiki chakula. Alikuwa daima akikuta kwa wake zake anakuta hiki chakula. Mara kaingia kwa mke wake anaitwa Juwairia radhiallahu anha, akaingia Rasul sallallahu alaihi wasallam kwake asubuhi, akamkuta ana si alimwacha toka yuko kwenye msala mpaka amerudi Rasul sallallahu alaihi wasallam amkuta Juwairia yuko kwenye ule ule msala. Akamwambia Rasul akamwambia sallallahu alaihi wasallam, uko kwenye ile ile hali toka nimekuacha? Akasema naam ya Rasulullah. Akasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, laqad qultu ba'dak 4 kalimat 3 marrat, law wazanta bima qult منذ اليوم lawazantahunna. Yani mimi nimesema baada yake wewe maneno manne mara tatu ya maneno haya. Maneno ukisema yani inakuwa khairi na wazni inda Allah. ايش maneno gani kwake? Akamwambia, angesema, akamwambia ungesema subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi, adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Hadha dhikr. Ukisema hii inakuwa ina thawabu sana. Unasemaje? Subhanallah wa bihamdi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midadi kalimati. Baadaye sallallahu alaihi wasallam anakuwa nyumbani kwake na wake zake. Sengine watakuja wake zake, watamsalimia, atakaa nao, wataongea nao, watauliza hali. Mara mathalan wameingia mwanamke akamuuliza Rasul sallallahu alaihi wasallam, kefa mwanamke akimaliza hedhi anajitaharisha vipi? Akasema achukue maji ya sidr. Najua sidr ni ile maji unatia sidr. Sidr ni huwa mkunazi. Wana majani yale wanayakausha alafu wanayatwanga na kuwa laini. Hii inafaa kutahirishia mwanamke. Hii pia hata maiti wanamkoshea hii sidr. Atakoga, anasema akoshe kichwa chake, akisugue kichwa, maana kuna nywele zinakuwa refu. Akishamaliza ajitie maji mwili mzima, alafu atachukua kitambaa au cotton, ataweka miski, alafu atajitaharisha mahali panapotoka hedhi. Hasa huyu mwanamke akasema, ya Rasulullah, atajitaharisha vipi? Rasul akasema, subhanallah, tatahhar biha. Ina Rasul kashindwa kumwelekeza. Anamwambia ujitaharisha mahali pa damu, anasema vipi yani ya Rasulullah, atajitaharisha vipi? Akasema subhanallah, tatahhar biha. Akastahi Rasul sallallahu alaihi wasallam, yani kama vile kaenda hivi pembeni. Akaja Aisha akamchukua yule mwanamke akamwambia, mahali panapotoka damu weka hiyo miski. Na mara kaja Umm Salama, Umm Sulaim. Hadi Umm Sulaim kaja kwa nani? Kwa Umm Salama. Umm Salama zawjati Nabii radhiallahu anhuma. Akauliza, ya Rasulullah, hali mwanamke ikimtoka maji akiwa anaota, yani mwanamke anaota kwamba analala na mume wake na amemtoka maji, anakoga, anatakiwa kukoga, kaota. Mwanamke anaota maji anakwamba yuko na mume wake na maji yanamtoka. La moshi maji yanamtoka. Anamuona mwanamke anasema anaota yuko na mume wake kwenye ndoto, yujamiaha, anatakiwa kukoga. Yani mwanamke amelala kaota usiku kwamba mume wake yuko naye. Akauliza Umm Sulaim, hali mwanamke anatakiwa kukoga kwenye hii hala? Akacheka Rasul sallallahu alaihi wasallam, taribati yadaka ya Umm Sulaim. Wakacheka wanawake na Rasul kasema ile neno. Yani vipi unauliza ile neno? Akasema Umm Sulaim akasema, inna Allah la yastahi min alhaq, Allah hastahi haq, yani hastahi katika haki yani. Na sisi tunataka kumuuliza Rasul sallallahu alaihi wasallam ambaye mambo hatuyajui, yani atufundishe sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia naam ya Umm Sulaim, anatakiwa kukoga ikiwa atajikuta ana maji, yani huko chini kuna maji na yakaota, akiamka anatakiwa kukoga. Lakini akiwa mathalan ameota kwamba yuko na mume wake alafu akuona maji yametoka, hii hala hakogi. Lakini wakati gani anatakiwa kukoga? Akiona kwamba maji yamemtoka. Akasema Umm Salama, ya Rasulullah, hali almar'a ma, mwanamke naye ana maji? Akasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, sababu vipi mtoto anamfanana na mamake? Hao wanawake ndugu na wanaume. Yani mwanamke pia ana maji. Iko hadithi anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, wakati gani mtoto anatokea mtoto wa kike na wakati gani anatokea mtoto wa kiume ikiwa kwenye mimba yani. Saa nyingine anatokea mtoto wa kiume, saa nyingine mwanamke anazaa mtoto wa kike, saa nyingine anazaa mtoto wa kiume. Vipi? Kasema yakipanda maji ya mume kwa mke anatokea mtoto wa kiume, na yakipanda maji ya mke kwa mume anatokea mtoto wa kike. Yani mwanamke pia ana maji. Haya maji yake yakiwa yako juu atatokea mtoto wa kike, lakini ikiwa maji ya mwanaume yako juu atatokea mtoto wa kiume. Na saa nyingine anakuwa anafanana na baba kwa sababu ya hayo maji, subhanallah. Saa nyingine mtoto anafanana babake na saa nyingine mtoto anafanana mama yake. Anasema Aisha radhiallahu anha, Wanawake wa Ansar yani wale walikuwa Madina, alipokwenda Rasul sallallahu alaihi wasallam sikakuta sahaba na wake zao, anasema wale wanawake wa Madina, Mwenyezi Mungu awarehemu, walikuwa wanataka kujua mambo dini yao, haikuwafanya haya wasiulize. Yani mimi naona haya wala siulize. Walikuwa jua kwamba wana haya, lakini walikuwa wanauliza mambo ya dini kusudi wapate kujua dini yao. Na saa nyingine wanakuja masahaba faja ghafla, yani wanataka kitu kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mara anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam kakaa kwenye nyumba yake kakaa kama anavyotaka, yani kwenye firash, kwenye godoro yani, na mguu wake kaweka kwenye nani? Kwenye Aisha, yani kamtegemea, kamwegemea Aisha, na mguu wake sallallahu alaihi wasallam, paja na mguu unaonekana, paja lake sallallahu alaihi wasallam na mguu wake unaonekana. Asema akaja Abubakar radhiallahu anhu akaomba idhini, akaingia Abubakar akaongea naye Rasul sallallahu alaihi wasallam, akaondoka. Rasul akubadilika, kukaa vile vile. Mara anasema akaja Umar radhiallahu anhu pia akaomba idhini ya kuingia, akaingia, akaongea na Nabii sallallahu alaihi wasallam, akataka haja yake akamaliza. Rasul yuko vile vile, hakupaja liko nje na mguu uko nje sallallahu alaihi wasallam. Baadaye jaa Uthman radhiallahu anhu, alipoomba idhini ya Uthman, Rasul sallallahu alaihi wasallam kakaa vizuri, kajifunika, kajifunga nguo zake sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Aisha, ajma'i alayka thiyabaki, chukua nguo zako, yani kama vile jifunike. Ndo akamruhusu min Uthman aingie. Baada ya kuongea Uthman radhiyallahu anhu ma Nabii sallallahu alaihi wasallam, kashangaa Aisha radhiyallahu anha, ya Rasulullah, dakhala Abu Bakar falam, yani kujifunika, akaingia Umar kujifunika, mbona umejifunika alivyoingia Uthman? Kasema sallallahu alaihi wasallam, ala astahi min rajul tastahi minhu almalaika, inna Uthman rajul hayy wa inni khashitu an in adhintu lahu min tilka alhal ala tilka alhal an la yublagha ilayya hajatu. Yani anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, mimi simstahi mwanaume ambaye malaika wanamstahi. Yani malaika walikuwa wakimstahi Uthman radhiyallahu anhu. Uthman sifa zake siku moja inshallah atakuja kuongelea. Alikuwa mtu mwenye haya sana, anastahi sana, hata malaika wanamuonea haya radhiyallahu anhu. Akasema vipi nisistahi kwa mtu ambaye malaika wanamstahi? Kama mimi nimeogopa, ningekuwa niko kwenye ile hali niliyokuwa nayo, asingeniambia nataka nini. Kwa vyote ningemwona vile Rasul sallallahu alaihi wasallam, pengine angeondoka au asingesema kitu gani anataka. Ndalika Rasul sallallahu alaihi wasallam kakaa naye, akajitengeneza kaingia. Anasema Rasul alikuwa tukiwa naye nyumbani, akisema mkarimu sallallahu alaihi wasallam, kama vile mwenye nyumba, yani akiwa ndani ya nyumba tunacheka naye, anasema tunaongea naye. Saa ingine anatusaidia, anatuletea hichi, anatuletea kile, anashona viatu vyake sallallahu alaihi wasallam, anashona nguo yake kichanika sallallahu alaihi wasallam, anakwenda anakamua mbuzi sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anafanya kazi zake za mwenyewe nyumbani, na alikuwa akiwasaidia wake zake mambo, wakitaka hiki wakitaka kile sallallahu alaihi wasallam. Hii inaonyesha kwamba vipi mume anatakiwa ndani ya nyumba. Sio mwanaume basi unakuja unakaa tu, toka ukirudi basi ufanye chochote. Unakuwa saa ingine umechoka, lakini umeona Rasul sallallahu alaihi wasallam anarudi anashika nguo zake, anashona viatu vyake, anamsaidia mke zake. Yani inaonyesha kwamba vipi huyu Sayyid al-Mursalin alikuwa akiishi na wake zake. Kwa nyinyi wanaume Waislamu pia mnatakiwa muishi kwa wake zenu. Maisha ya huruma, ya imani, ongea naye, cheka naye, saa ingine msaidie kazi, saa ingine utakuta anaumwa, mfanyie nawe, sio kila kitu afanye yeye. Maana ndio kama utakuwa umefanya hivi, hususan ukinuia mimi nafanya kama alivyofanya Rasul sallallahu alaihi wasallam, akidi utapata thawabu, haitapotea hadha kwa Mwenyezi Mungu. Sasa naona bora nimalizie hapa, insha Allah nitaongelea baada story ya Nabii sallallahu alaihi wasallam المرات القادمة. هذا والله تعالى أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.